Ya, kwanza ni huzuni kuona tumeshindwa kutimiza malengo yetu na kuondolewa kwenye mashindano haya. Malengo yetu tuliyoweka wazi mwanzoni kwamba tunataka kumtoa Al Ahly na tulifanya kila kinachowezekana tuweze kumtoa Al Ahly, lakini bahati mbaya imeshindwa kuwa hivyo kumtoa Al Ahly, lakini haitutii huzuni wala unyonge. Klabu ya kujivunia na kuiringia timu yetu. Ni matokeo ambayo yametupa heshima barani Afrika. Hakuna mtu yoyote wa Misri ambaye anaweza akakaa na kuibeza Simba Sports Club. Ambacho tumekionyesha katika uwanja wa Cairo International pale ni kitu ambacho hakuna Mwafrika yoyote ambaye alitegemea. Lazima watu wakumbuke kwamba hii ni Al Ahly, timu namba moja barani Afrika. Hii ni Al Ahly, klabu ya karne. Hii ni Al Ahly, timu ambayo ina
And Ahli Hadid, Ahli Hadid, because Ahli is the best team in Africa. This is a big truth, and all the other club should be assist this truth. Okay, so it is very good that they play with Ahli, and this is a very, very good result. And God bless you. You did a very good game, and our best wishes for you.
Thank you very much.
Thank you. Bye.
Unaweza ukaona Masudi Mwarabu tu anakatiza, lakini amekuja kuonyesha appreciation yake kwa Simba ya goli la ugenini, lakini hakuna namna ambayo imetuzidi, hakuna siku ambayo imetuzidi. Tumetai kwenye eneo la ubora, na ndio maana ikawa 2-2, 1-1. Angetuzidi Al Ahly, maana yake ni kwamba angekuwa ametufunga walau mechi moja, lakini ameshindwa kutufunga. Maana yake ni kwamba tunapozungumza hivi sasa dakika 90 za Benjamin Mkapa na za Misri, Simba na Al Ahly tulikuwa kwenye kiwango sawa cha ubora. Yote kwa yote, wana Simba tunatembea kifua mbele, tumewathibitishia kwa vitendo CAF, FIFA pamoja na Al Ahly kwa nini na pamoja na AFL kwa nini walichagua Simba Sports Club, na hii inabaki kuwa ni mechi bora ya mashindano haya. Na rasmi hii leo tunatangaza kwamba ndani ya timu yetu, na huu ni mwanzo wa msimu, lazima tukumbuke hilo. Kwa hiyo tunapaswa kuwekeza akili zaidi kwa yale ambayo yako mbele yetu. Mbele yetu tuna ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini vile vile mbele yetu kuna CAF Champions League. Akili yetu ihamie huko, tuone ni kwa namna gani tunafanya vizuri katika mashindano haya mawili ambayo tumesalia nayo mkononi. Malengo yetu ni kuvuka hatua ya robo finali ya CAF Champions League, lakini vile vile kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Tunatoka AFL, tunahamishia nguvu na mipango yetu yote katika mashindano haya mawili makubwa ambayo.
Hayo ni maneno ya Ahmed Ally, na taarifa hii nilikuwa nakuletea ni mimi Tiffany Hovyo. Na basi moja kwa moja tumeangalia jana mechi nzuri sana ambayo umetoka 1-1, lakini kikanuni wakatolewa Simba baada ya kukandwa moja na kuwa kanda moja hali hali. Mambo yalikuwa hivyo. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote hapa.